Cha Ndirigishi kilichopo wilaya ya Kiteto. Ilikuwa ni saa 8 za usiku, na maana kwa tarehe 11 kijiji cha Ndirigishi wilaya ya Kiteto. Ni kweli kuna kundi la jamii ya wafugaji Masai walivamia wakulima wapatao zaidi ya 12. Basi wakawa mmoja ameuawa wakati akiendelea na matibabu kwenye hospitali ya wilaya ya Kiteto, lakini wengine 11 walijeruhiwa, wanaendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya ya Kiteto. Kuna wengine walilaza katika hospitali ya kituo cha afya ya Ngusero, lakini wengine ya hospitali ya wilaya ya Kiteto wanaendelea na matibabu. Kwa hiyo tukio lipo kweli, na hadi sasa hivi tunaendelea na operesheni kuwatafuta waliohusika. Watuhumiwa 7 mpaka sasa hivi tumeshakamata, wako mahabusu. Tunaendelea na mahojiano, na chanzo kikubwa ni kwamba hawa wanasadikika kwamba walikuwa wanalima kwenye hifadhi ya kijamii, sehemu ambapo walikuwa wametenga kwamba hifadhi kwenye hiyo inaitwa Omborei Mwitangosi. Hiyo hifadhi ipo wilaya ya Kiteto. Kwa hiyo wanasadikika kwamba walikuwa wanalima kwenye maeneo hayo, lakini bado tunaendelea na upelelezi kuchunguza hiyo. Na hao jamii ya wafugaji wa Wamasai waliovamia kwenye vibanda vyao na kwanza kuwashambulia na kuwajeruhi. Hao walikuwa wanaandaa mashamba katika eneo hilo, hao wakulima.
Kwa hiyo kamanda, mazingira ya hao wafugaji kuwavamia wakulima yalikuwaje kiufupi?
Mazingira ni kwamba hao walikuwa kwenye vibanda vyao nyakati hizo za usiku, wao walipata hiyo fursa kwa sababu ni vibanda ambavyo wanajengwa mashambani hawa wakulima wakati wanaandaa mashamba. Kwa hiyo wana vibanda ambao wanavijenga, vibanda vya muda. Kwa hiyo walichukua fursa hiyo na kuwavamia.
Intelijensia ya polisi ikoje kuhusiana na uvamizi wa wakulima hao katika hifadhi hiyo ya jamii? Chanzo hasa kimekuwa ni nini?
Chanzo tuseme ni hususan, ninaweza nikasema kwa haraka haraka ni watu kujichukulia sheria mikononi, lakini kama ni swala la hawa ni itakuwa ni swala la ardhi, kwamba mgogoro wa ardhi, lakini kwamba hawa na wamelima kwenye hiyo hifadhi, hawa hawataki walime kwenye hiyo sehemu, kwamba inaweza kuwa ni sehemu ya malisho. Kwa hiyo inaweza kuwa changamoto ya maeneo ya malisho, maeneo ya kilimo. Kwa hiyo ni swala la ardhi bado iko pale pale, bado ni mgogoro wa ardhi ulioko pale, na hawa wananchi kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu hata kama kuna mgogoro wowote hawapaswi kufanya hivyo, kujichukulia sheria mkononi.
Labda kamanda, tumekuwa tukisikia sana migogoro ya ardhi katika wilaya za Simanjiro na Kiteto kwa ujumla ambazo zina wafugaji na wakulima pia kwa sehemu fulani. Nini wito wako kwa ujumla kuhusiana na matukio ya aina hiyo ambayo yamekuwa yakijirudia?
La kwanza ni watu wazingatie matumizi bora ya ardhi. Kuna mpango wa matumizi bora ya ardhi upo kila maeneo, kila wilaya, Simanjiro, Kiteto, huo mpango upo. Kwa kuna wachache ambao wazingatii. Lakini pili, hata kama wanaona watu wanakiuka sheria hawazingatii mpango wa matumizi bora ya ardhi, wafuate sheria, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria.